Shairi.
Shairi. Mikanda tujifungeni. Tujifungeni mikanda ya usalama. Mbiu ninawapigia kuwaita hisani, mje bila kuhofia, maneno niwaelezeni, siyo mambo ya kuzua ya mizaha barazani. Mikanda tujifungeni, maisha kuyaokoa. Magari tukiingia, tutazame humo ndani, kuhakikisha ya kuwa mikanda imo garini. Kuna ile ya vifua, mingine ya viunoni. Mikanda tujifungeni, maisha kuyaokoa. Gari likitelezea na kuingia vichakani, mikanda itazuia kuingia mashakani. Vitini tutabakia, nje hatutakuwa. Mikanda tujifungeni, maisha kuyaokoa. Dereva akisinzia, hawapo barabarani, na gari liache njia, lipinduke juu chini. Mno hatutaumia, tutakuwa salamani. Mikanda tujifungeni, maisha kuyaokoa. Lingine kuongezea kwenye magari nchini, ni mwendo kudhibitia, usiwe mwingi jamani. Kasi tunayohofia tutatutia mautini. Mikanda tujifungeni, maisha kuyaokoa. Gari la umasikia lisiwe jalawauni, lenye rangi na madoa na michoro kila jani, liwe na moja mlia wa manjano ubavuni. Mikanda tujifungeni, maisha kuyaokoa. Nanyi wenzi abiria, tuache purukushani, tuanze kuyatilia haya yote maanani. Iyo awali hatua tudhibiti akilini. Mikanda tujifungeni, maisha kuyaokoa. Lile tunatarajia kuliona dawamuni, ni utulivu kwa njia wa usalama na amani. Si mili kuzagaa kandoni pana kilini. Mikanda tujifungeni, maisha kuyaokoa. Tamati nanyenyekea, dereva kuwaamini, na manamba nanyi pia, shikeni yangu maoni. Epukeni kutumia matusi pia utani. Mikanda tujifungeni, maisha kuyaokoa.
Kwa hivyo swali la kwanza, mikanda ya usalama katika gari ina manufaa gani? Nyosha mkono. Naam.
Mikanda huzuia kuingia mashakani.
Jibu zaidi. Naam.
Mikanda hutumiwa kuyaokoa maisha.
Vizuri, kama kibwagizo kilivyosema kuyaokoa maisha, na pia muhusika hata rushwa nje ya gari wakati wa ajali, si ndio? Taja na ueleze mambo mawili ambayo yanapaswa kufanywa kwa magari ya usafiri wa umma. Magari ya usafiri wa umma, naam.
Kuwekwa kwa mikanda ya usalama.
Vizuri, kutia mikanda ili abiria kujifunga vizuri. Aha, jambo jingine. Naam.
Kutoa vidhibiti mwendo.
Vizuri sana, kutia vidhibiti mwendo ili kupunguza kasi. Na tatu, kufanya nini? Kuwa na mlia wa manjano ubavuni ili kutambulikana. Mlia wa manjano, unaona ile yellow line? Na tumeambiwa hapa ni ubeti wa ngapi?
Sita.
6. Unaona vile ushairi huo umeandikwa kila beti hivyo.
Wakati wote ukipata ushairi unapaswa kuandika hapo kando hivyo. Unaelewa? Hasa kwenye mtihani. Swali la tatu, utingo na madereva wanapewa wosia gani? Wanaambiwa nini? Utingo na madereva. Utingo pia huitwa nani? Manamba. Aha, wanapewa wosia nam.
Kuepuka kutumia matusi pia
Vizuri, kutumia, waepuke kutumia matusi. Aha. Madereva na utingo. Kwanza wanaambiwa kutoenda kasi sana. Tusomee mshororo ambao wanaambiwa wasiende kasi sana. Matusi tumeshasema iko, si ndio? Watumie lugha ya ungwana na si ya matusi. Sasa nikakwambia wasiwe kutoenda kasi sana na wasiwe wahuni pia. Ni ubeti wangapi?
Watano.
Watano. Vizuri. Swali la nne, andika ubeti wa tatu na wa nne kwa lugha ya nathari. Lugha ya nathari ni lugha ya kawaida, si ndio? Unaelezea na unaondoa koma, kusiwe na koma. Unaelezea mshororo kwa kutumia sentensi. Usiweke koma mahali, usiandike kama ubeti. Ukiangalia beti za shairi hili ni mishororo minne. Kwa hivyo unapaswa kuwa umeelezea sentensi nne. Tusome ubeti wa tatu.
Gari likitelekezea na kuingia vichakani, mikanda itazuia kuingia mashakani. Vitini tutabakia, nje hatutapona. Mikanda tujifungeni, maisha kuyaokoa.
Kwa hivyo unasema gari linapoteleza na kuingia vichakani, mikanda itatuzuia tusipatwe na hatari au mashaka. Hivyo basi tutabaki kwenye viti bila kutupwa nje ya gari. Ni vyema basi tujifunge mikanda ili tuokoe maisha yetu. Tusome ubeti wa nne.
Dereva akisinzia awapo barabarani, na gari liache njia lipinduke juu chini, mno hatutaumia, tutakuwa salamani. Mikanda tujifungeni, maisha kuyaokoa.
Kwa hivyo hapo unasema iwapo dereva atasinzia akiwa barabarani, kisha gari liache njia na kupinduka, hatutaumia sana, tutakuwa salama. Ndio maana tujifunge mikanda ili tuokoe nini? Maisha yetu. Tano, eleza muundo wa shairi. Nilikwambia muundo unafanya nini? Nini unaona, si ndio? Ukiangalia unaona nini kwanza? Naam.
Na beti 9.
Na beti 9, vizuri sana hapo nakupa alama moja, vizuri. Aha. Mishororo minne katika kila ubeti, vizuri, alama nyingine.
Kuna kibwagizo.
Kina kibwagizo na unakiandika kibwagizo kipi?
Mikanda.
Tujifungeni maisha kuyaokoa. Haya, vizuri. Unazungumzia vipande ni vingapi katika kila mshororo? Viwili, pia nakupa katika muundo. Unasema kuwa mizani ni 16 katika kila mshororo, si ndio? Kutoka hapo unasema vina vya ndani ni a na kina cha nje ni ni. Huo uangalii mshororo wa mwisho, uangalii kibwagizo, si ni sawa? Wakati wote unaangalia hivyo. Kwa hivyo unaweza kusema ukizingatia kuna mtiririko wa vina. Swali la sita, onyesha matumizi ya uhuru wa ushairi kwa kuzingatia inkisari. Inkisari nilikwambia ni kufanya nini? Kufupisha maneno, si ndio? Niambie maneno, tafuta niwelezeni, mahali iko niwelezeni. Ni ubeti upi niwelezeni? Inapaswa kuwa niwaelezeni, imefupishwa. Kwa hivyo utaandika niweleze, utasema ni inkisari, uandike kuna niwelezeni, inapaswa kuwa niwaelezeni. Kungia, kungia. Kungia ni ubeti upi? Watatu. Kwa hivyo inapaswa kuwa kuingia, kuingia pia ni inkisari. Tatutia, tatutia, tatutia.
Ubeti wa tano inapaswa kuwa itatutia. Unaandika maneno yote mawili, neno ambalo limefupishwa na vile linapaswa kuwa. Mazida. Mazida ni kurefusha neno. Kuna neno likitelezea. Likitelezea.
Ubeti wa tatu.
Ubeti wa tatu. Ubeti wa tatu inapaswa kuwa likiteleza, limerefushwa. Hatutatupwani inapaswa kuwa hatutatupwa. Si umeona imerefushwa? Salamani.
Ubeti wa nne.
Wanne, si ndio? Inapaswa kuwa salama. Pia kuna kufinyanga sarufi, unaitwa pia kubanaga sarufi au kuboroga. Yaani pale ambapo maneno vile yameendelezwa yamegeuzwa. Kuna maneno pale, maneno niwelezeni. Ubeti wa ngapi? Maneno niwelezeni. Katika sarufi huo utamki hivi unapaswa kuanza niwelezeni maneno, si ndio? Unaandika vizuri. Wamesema pia mikanda tujifungeni. Ni ubeti wa kila ubeti. Si ni kibwagizo? Badala ya kusema mikanda tujifungeni inapaswa kuwa tujifungeni mikanda, imegeuzwa. Maisha kuyaokoa inapaswa kuwa kuyaokoa maisha. Ndio tunasema kufinyanga sarufi. Maneno ambayo yamegeuzwa ni mengi. Pia kuna vitini tutabakia badala ya tutabakia vitini. Nje hatutatupwani inapaswa kuwa hatutatupwa nje. Saba, maana ya maneno. Kwanza kuna mizaha. Mizaha ni michezo michezo. Kudhibitia ni kutoruhusu. Ja ina maana gani? Ja kama, vizuri sana. Ja ni kama au kwa mfano au mithili ya. Purukushani ni dharau au kule kutosikia. Kuzagaa ni kufanya nini? Kutapakaa. Kuzagaa. Tamati ni nini?
Mwisho.
Mwisho, vizuri, au kikomo. Utani pia huitwa dhihaka. Kwa hivyo kuna